Kwamba wale wote wanaokuja Dar es Salaam kutoka mataifa yote wajue kwamba Dar es Salaam tumewasha taa na tutafanya kazi kwa saa 24. Wajue kwamba Dar es Salaam tunapunguza usingizi, tunaingiza pesa nyingi. Wajue kwamba Dar es Salaam ni mji wa wajanja unaopaswa wakati wote kuwa macho. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, naomba niwaeleze tena, hasa kwa ndugu zangu viongozi wa wafanya biashara, na pia niombe kwenu wafanya biashara wadogo wadogo, mnisikilize kwa makini napoeleza haya yafuatayo. Ndugu viongozi wenzangu, kwa muda mrefu sana Dar es Salaam tumeendelea kufanya vitu vidogo vidogo, na wakati fulani kwa kukinzana na mawazo mapana ya Mheshimiwa Rais ya kujenga miradi mikubwa kama ya barabara za mwendokasi, kuboresha bandari, kuzindua reli ya kisasa pamoja na miradi yote ya namna hiyo. Naomba nitoe rai kwa viongozi wenzangu, tujifunze kufanya vitu vikubwa vinavyoleta mageuzi ya fikra na hasa ya kiuchumi kwa ndugu zetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, tufanye vitu vinavyoacha alama kwa wananchi kuliko kufanya vitu vinavyoacha alama kwetu. Jambo la tatu, tufanye vitu vinavyotambulisha hisia za Mheshimiwa Rais kwa Watanzania kuliko kufanya vitu vinavyotambulisha hisia zetu sisi wenyewe. Jambo la nne, kwenu wafanya biashara, tupokee azma hii ya biashara saa 24 kwa moyo mkunjufu, kwa mstari wa mbele, na tuwe mfano kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini mbili, tuikumbatie Dar es Salaam na Kariakoo kwa ujumla kama tunavyokumbatia watoto wetu wadogo, kama tunavyokumbatia wake zetu na wame zetu, kama tunavyokumbatia mambo yote tunayoyapenda na kama tunavyojijali wenyewe. Jambo la jingine kwenu vijana, wiki lijalo tutakaa na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo na Dar es Salaam ili kuona namna ya kuweka mpango wa kuanza kuwakopesha bidhaa wale vijana wote wanaotaka kufanya biashara, na tunawaahidi sisi viongozi wenu tutakuwa ndio wadhamini kwa wafanyabiashara hao. Wale vijana wote wa vyuo vikuu waliomaliza digrii zao waache kulia wakiwa nyumbani, waje Dar es Salaam tukae na wafanyabiashara wale wanaotaka kufanya biashara za nguo, biashara za viatu, biashara za vifaa vya ujenzi, madawa. Tutakaa na wafanyabiashara hawa tuanze kuandaa mpango wa kuwakopesha bidhaa na kurejesha kadiri unavyouza. Makofi mengi kwa Rais Samia kwa mpango huo. Lakini pia nitawaomba wafanyabiashara kuweka mpango wa kuwa na punguzo maalum, na hasa kwa wale ambao watakuja sokoni kununua bidhaa kuanzia saa 6 mpaka saa 11 alfajiri, kuweka punguzo maalum. Aidha, nitayaomba makampuni ya simu kuweka punguzo na au kuweka wifi free katika maeneo yote ya Kariakoo na baadhi ya maeneo kuanzia saa 6 mpaka saa 11 kwa wale wanaofanya biashara. Aidha, ndugu zangu, tutaongea pia na watu wa mabenki ili kuona namna ya kupunguza riba kwa wale wafanya biashara waliokubali kufungua biashara kwa saa 24. Gavana wa BOT ameshatupatia kibali kuyaruhusu mabenki yote kwa wale watakaofanya biashara saa 24 wafanye biashara. Maelekezo yangu kwa viongozi wenzangu hawa wa chini, katibu tawala wa mkoa namuelekeza hapa kwamba wiki lijalo nitaunda kamati ya kupitia upya Sheria ndogo ndogo za halmashauri zinazokinzana na wazo la biashara saa 24, pamoja na kumshauri Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI ili kuona namna tunavyoweza kuziondoa sheria hizo na kuruhusu watu kufanya biashara saa 24. Kwa mfano, leo kuna mtu anaenda baa, ikifika saa 6 naambiwa ondoka, muda umeisha. Sasa mimi huwa nauliza swali, kunywa bia mwisho saa 6 au kununua bia mwisho saa 6? Kama kunywa bia mwisho saa 6, basi tutaweka wazi utaratibu, na kama kununua bia mwisho saa 6, basi watanunua na kunywea ndani. Lakini tutaweka utaratibu kwa kusaidiana makampuni ya bia yote, tuone namna ya kuwawezesha vijana wanaotaka kuingia kwenye biashara ya vileo na wao waweze kukopeshwa. Lakini jambo jingine, katibu tawala wa mkoa, soko letu la Kariakoo linahudumia nchi nyingi. Andaa safari maalum ambayo itahusisha jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo pamoja na wakuu wa wilaya waende kufanya promotion ya kutangaza kwamba Kariakoo kumekucha na Tanzania. Waende wakafanye Lusaka Zambia, waende wakafanye Lilongwe kule Malawi, waende wakafanye kule Kongo, na wachache wakafanye kule Rwanda na Burundi. Na mimi katibu tawala wa mkoa na kuahidi kwamba kawa jumuiya za wafanyabiashara 10 pesa zao za nauli zitatoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Nendeni mkafanye biashara mkanadi, mkawaambie hii ndio nchi ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wafanyabiashara wa Dar es Salaam na hususan Kariakoo walikuwa wanafanya kazi ya kibiashara kwa masaa 9. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi, soko lako hili lina nchi zaidi ya 15 zinazokuja hapa sokoni kupata mahitaji, kununua au kuuza. Tunakushukuru sisi wasaidizi wako kwa kuyasimamia maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwasaidia Watanzania kwenye biashara. Wafanya biashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanasema wako tayari kukuunga mkono kwenye zoezi hili la kufungua biashara masaa 24. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi, lakini pia wafanyabiashara ndogo ndogo na wao wako tayari kukuunga mkono. Wako baadhi ya wafanyabiashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walikuwa wanatunong'oneza, wanafikiria hata kuweka discount kwa wale watakao kuja kununua biashara za usiku ili wana Dar es Salaam wengi waje. La mwisho, ndugu mgeni rasmi na mkuu wetu wa mkoa, tunakuhakikishia tutaenda kuyasimamia maelekezo yako, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maelekezo ya viongozi wetu kuhakikisha biashara masaa 24 inawezekana. Kwa kupitia kamati zetu za usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wasaidizi wako tunakuhakikishia tutaenda kusimamia usalama wa wafanyabiashara. Tutaenda kuhakikisha kwa kupitia halmashauri zetu taa zinafungwa na kamera zinafungwa. Tunakushukuru Mkuu wa Mkoa kwa kutushirikisha, kwa kuwa pamoja na sisi, na sisi tutaendelea kuwa pamoja nawe.
NSSF tuko hapa pia kwa lengo moja la kuitambulisha rasmi mpango wetu wa uchangiaji kwa wale ambao wamejiajiri wenyewe. Kama mnavyojua, NSSF kwa muda mrefu imekuwa ikishughulikia wale ambao wameajiriwa, wafanyakazi.
Kwa maana nyingine. Sasa tumefika mahali kwa maangalizo na maono ya Mheshimiwa Rais Samia, sasa tunalenga wale waliojiajiri wenyewe ili nao wajiunge katika hifadhi ya jamii na hatimaye kupata yale mafao yote ambayo wenzao walioajiriwa katika sekta rasmi wanayapata kwa sasa. Hayo ni pamoja na mafao ya uzeeni, mafao ya mirathi, mafao ya wategemezi endapo yule ambaye unamtegemea amefariki, lakini pia mafao mengine ya muda mfupi, kwa mfano mafao ya matibabu. Kama ambavyo mnaweza kuwa mmefahamu wageni mliofika hapa, watu wengi wamekuwa wanapata shida ya matibabu hasa wanapokuwa nje ya kazi, kwa sababu wanakuwa hawajaingizwa katika hifadhi ya jamii, na hiyo inapelekea kuomba misaada mingi. Tumeona katika vyombo vya habari hayo yakitokea mara nyingi, lakini sasa tumekuja na tiba ya jambo hilo. Tunataka wafanyabiashara wote waliojiajiri wenyewe waanze kuchangia rasmi katika mpango huu wa hiari ambao sasa tunaufahamisha nchi nzima na kwa kauli mbiu ya Star wa Mchezo. Katika mpango huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, michango imerahisishwa sana. Mchango wa chini kabisa ni shilingi 30,000 kwa mwezi, ambapo wewe uliyechangia, wewe uliyejiajiri mwenyewe utaweza kupata mafao yote niliyotaja, ikiwa ni pamoja na matibabu. Na hiyo haishii pale tu ambapo una uwezo wa kufanya kazi, lakini hata ukitoka nje ya kazi. Lakini endapo utataka familia yako, yani mwenza wako na watoto wako angalau wanne wapate huduma hizo, basi utachangia 52,200 kwa mwezi. Sasa tunasema mpango huu ni rahisi kwa sababu mbalimbali, lakini mojawapo ni kwamba tumerahisisha sana namna ya uchangiaji. Tunajua wafanyabiashara au watu waliojiajiri wenyewe wakati mwingine wanaweza kuwa hawapati kipato cha kila mwezi kama ambavyo waliojiajiri wanapata. Sasa tunasema ni ruksa katika mpango huu kwa wewe kupata kutuchangia kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa miezi 6, hata mwaka. Na tunaruhusu hata kuchangia michango ya miezi 12 mbele au miezi 12 kurudi nyuma. Yote hiyo inakupa nafasi kubwa ya wewe kutoshindwa kuchangia kwa sababu ya faida yako mwenyewe. Kwa hiyo tunasema kupitia mchango huu, zile tabu ambazo tulikuwa tunapata kwa wale ambao sasa nguvu za kufanya kazi zinakwisha, au pale ambapo wale tunaotegemea kwa kipato wanafariki, shida hiyo zitakuwa hazipo, kwa sababu NSSF itakuwepo kwa ajili yenu, itakuwepo kwa ajili ya wategemezi wenu, na tunawasihi sana mjiunge katika mpango huu, mpango unaoitwa uchangiaji wa hiari kama nilivyosema, kwa waliojiajiri na wasio walioajiriwa. Lakini pia sasa hivi kama nilivyosema awali, tuna kampeni kubwa ya kufahamisha mpango huu nchi nzima, mpango ambao unakwenda kwa kauli mbiu ya Star wa Mchezo, na tuna maana kwamba nyinyi mliojiajiri rasmi ni mastaa wa michezo, kwa sababu mtakuwa mnaweza kuchangia na kupata mafao wakati mkiwa kazini, lakini hata baada ya kuwa kazini. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, na nawasihi sana Watanzania wote waliojiajiri wajiunge na mpango huu ambao una masharti rahisi, na kwa kweli tunategemea kwamba wote waliojiajiri katika mpango huu mtajiunga nao ili kuondoa umaskini kwa Watanzania. Na ndio nia haswa ya Mheshimiwa Rais wetu. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.